Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Happy new month kwa wewe mtazamaji wa PMTV, kwa wewe mfuatiliaji wa Sports Gear. Tumekutana tena, ni mwezi wa 9, mwaka unakimbia, lakini tumekutana tena hapa kwa ajili ya kuzungumza zile stories za kimichezo ambazo zinaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini tukiangalia pia yanaendelea kimataifa. Niko na magazeti mkononi mwangu, gazeti la Champion pamoja na Mwanaspoti, na pia tutakuja kupitia kuangazia ni nini ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti haya ya kimichezo. Mimi ni wakuita Justa Julius, ambaye kwa siku ya leo tuko na Juma Shaban, mzee wa Toronto, pamoja na Sistinho. Niko fresh.
Kama kawa mishe vipi?
Mungu anasaidia. Heri ya mwezi mpya.
Mzuka.
Alhamdulillah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Siku zinasonga.
Weekend ilikuwa nzito pia.
Kwako wewe?
Hapana, kwangu mimi ilikuwa ni burudani.
Asa huo uzito umetokea wapi kama kwako wewe?
Ila kwa wengine pia weekend ilikuwa nzito.
Hivi siku zikisonga tunatakiwa tufurahi au tusikitike?
Vyote unatakiwa furahi actually. Unatakiwa furahi.
Ila kiuhalisia tunatakiwa tusikitike kwa sababu
Kwa nini usikitike?
Na kulia pia.
unakielekea kifo.
Hamna.
Kwa sababu unaambiwa kila itwao leo ndo unapopiga
Hautaki kusikitika.
Ni baraka.
hatua kulisogelea kaburi lako.
Sasa ndo unatakiwa usikitike?
Yeah.
Of course na unatakiwa ujiandae.
Hapana, hapana, hautakiwi kusikitika.
Yaani wewe Justa
Yaani hicho ni kitu ambacho kipo natural, hautakiwi kusikitika.
ukiulizwa umejiandaaje na safari yako utasemaje?
Safari ya kifo? Mimi sijiandai na kifo.
Of course pia
Mimi naishi maisha nilionayo sasa hivi, kifo kipo tu.
kati ya vitu ambavyo pia tunatakiwa tuviangalie ni zile birthday tunazosherehekea. As unavyosogelea kifo ndo tunazidi kusherehekea.
Sasa unajua haitaki kuwa hivyo. Yaani sherehekea kile kitu maisha ambayo unaishi. Yaani sherehekea Sistinho kuwa na Juma sasa hivi. Ukishaondoka utaniona mimi wapi? Utamuona Juma wapi? Utamuona Petro wapi? Yaani kwa nini uishi kwa fikra ambayo hujui ni nini litatokea? Unakuwa unaishi mwisho wake unajipa depression mwenyewe tu ambayo haina ulazima.
Basi tuwape pole mashabiki wa Manchester United na tuwape pia pole mashabiki wa Chelsea.
Wewe tena, wewe tena, wewe tena.
Ameanza kuzipull gia mwenyewe.
Mambo gani haya?
Hapana, kwa sababu haya ndo maisha ya mpira, si ndio? Unaweza ukawa huku usiwe na maisha mazuri, ukaenda upande fulani ukawa na maisha mazuri. Timu sio kabila pia, mnaweza kuhama.
We, ni rahisi kuhama dini kuliko kuhama timu.
Karibuni. Hapana, kwa sababu gani ujue?
Nakwambia kwenye historia yako wewe tangu umekuwa Juma, nikikwambia unitajie watu watano waliobadili dini, utanitajia, lakini unitajie watu wao wawili waliobadili timu ni ngumu.
Wakati
Kwa upande wangu mimi ni rahisi sana kuhama timu, kuhama kabila, lakini sio kuhama mpira wa miguu.
Nakutajia.
Ndio ilivyo.
Hii iko too deep, si ndio?
Mbona mimi kutajia watu ambao wamehama?
Ndio ilivyo. Ndio watu wako wa karibu, achana na watu ambao wanajulikana na wote.
Na
Sasa
Kwa sababu
wengine wapo kibiashara pia.
hawa
ukisema hivyo watu karibu watu wengi tunawafahamu watu ambao wamehama timu, lakini ni wale watu ambao wamehama kwa ajili ya kitu fulani.
Umesema wangapi nikutajie?
Yaani ndio nakwambia hivyo sasa. Lakini ukiwasimamisha hapo watu wa timu na wale wa madini, hapo utakutana na kundi watu 500 kwenye waliobadili dini kutoka maybe Ukristo kwenda Uislamu, Uislamu kwenda Ukristo, kwa Budha, kwa sijui nini, yani dini tofauti tofauti. Alafu
Kwenye timu bwana, machaguo hayapo, si ndio? Tuliona Senzo akitoka Simba akaenda Yanga.
Professionalism.
Yeah.
Tulimuona Manara pia.
Yule wao wote ni wafanyakazi.
Na tumesikia pia kauli ya mama yake na Aziz Ki akizungumza kwamba alikataa upande mmoja akamwambia mwanae kwamba tuhamie upande huu.
Professionalism.
Hizo zote anazongelea ni kazi za
No.
Hizo ni kazi.
watu. Yaani mimi leo nipate mchongo
Sawa, ni kazi.
Sio mapenzi, utafute shabiki.
labda
Shabiki. Tafuta shabiki.
Nani? Steve Yanga.
Steve Yanga.
Steve Kulialia.
Steve Kulialia anafanya kazi wapi sasa hivi?
Kulialia. Si yuko Azam.
We, anafanya kazi wapi?
Before ya kazi sasa alihamia Azam.
Wewe unaama hivi hivi. Hivyo sio vitu vya kawaida bwana. Sawa, lakini sisi tuna gia mbili leo hii ambao tunaangalia hapa nyumbani tukizungumza zaidi Super Cup na mechi zake, tukizungumza Simba aliyepangwa na Al Ahly, lakini vile vile tunakuja kuangazia yale ambayo yanaendelea barani Ulaya kwenye gia yetu nambari 2. Na moja kwa moja basi tuende tukaipull gia ya kwanza.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, tunaipull gear nambari 1 na tukianza kuizungumza Super Cup, tukianza kuizungumza Africa Super Cup ambayo inatarajiwa kuanza kurindima mnamo tarehe 20 ya mwezi Oktoba, ndio ambapo mechi za kwanza kabisa zinatarajiwa kuchezwa, lakini Simba pia kwa upande wake yenyewe ikifanikiwa kuanza nyumbani dhidi ya Al Ahly. Simba anaingia dimbani dhidi ya Al Ahly, lakini vile vile kwa upande wa mechi zingine ni Enyimba atakuwa na Wydad, ambapo Enyimba yataanzia nyumbani. Baada hapo kuna TP Mazembe na Esperance. Hawa pia TP Mazembe yataanzia nyumbani kwa upande wao, lakini Atletico de Luanda pamoja na Mamelodi Sundowns wanao wanacheza pia, Atletico yeye akianzia nyumbani. Hizi ndizo draw ambazo zimepangwa na nani anaenda kupambana na nani, lakini Simba amekutana na yule yule ambaye amezoeana naye, tunasema Timu 8 kwa ujumla.
Timu 8. Yeah, na wamesema wataanzia hapa kwenye timu 8.
Yes.
Kwa hiyo kama ushiriki utakuwa mzuri na performance pia za timu zetu kama zitakuwa ziko bora na nzuri, inawezekana pia msimu ujao Tanzania tukapeleka zaidi ya timu moja. Ina maana msimu unaofuata wamesema kutakuwa kuna ongezeko la timu 22 mpaka 24.
Kuna ongezeko.
Kwa hiyo ni nafasi pia kwa upande wa msimu huu kuweza kuhakikisha kwamba timu zetu zinaenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Nadhani ni muda sasa wa kuombea Singida wafike kwenye hatua nzuri pia katika upande wa kombe la shirikisho, na ni hatua pia nzuri ya kuombea Yanga kuweza kufanikiwa kuweza kuvuka hatua ya group stage na huko mbeleni. Kwa Simba kwao group stage sio tatizo, kwa sababu tumeona wamekuwa kwa muda mrefu wakiishia hatua ya robo finali. Lakini kikubwa zaidi kwenye hii michuano, sina shaka kwa upande wa Yanga pamoja na upande wa Simba, especially katika issue nzima ya kujaza uwanja na ile atmosphere ya mashabiki, kwa sababu target yao pia ni kuangalia pia timu ambazo zina uwezo pia wa kujaza viwanja. Shaka ipo kwa upande wa Singida, watachagua kiwanja gani ambacho wanaweza wakawa wanajaza uwanja. Hilo ni swala ambalo uongozi wa Singida wanaweza wakakaa chini kuangalia kwamba wanaweza wakaboresha vipi.
Wanaweza kwa
Wamelifanya hivyo wiki iliyopita kwa kutangaza benchi lao la ufundi na kuongeza baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo naamini inawezekana pia ukawa ni msimu mzuri kwa upande wa Singida.
Yeah.
Of course sahihisho ni African Football League.
Yeah.
Imeeditiwa jina kutoka kwenye African Super League.
Aha.
Na hapo pia kwa Atletico de Luanda kuna mabadiliko yanaweza kutokea kulingana na hali ambayo sasa hivi ipo kule nchini Angola. Kwenye federation yao kuna kama msuguano, kuna wanasema kuna mgogoro wa ndani. Kwa hiyo kama endapo Atletico de Luanda haitoshiriki, kuna uwezekano timu nyingine kutoka ukanda wa CECAFA, wa COSAFA ikateuliwa. Yes.
Ikaingizwa kama mbadala wake.
Of course.
Okay, lakini sasa hivi sisi tunaizungumza zaidi ni Simba na Al Ahly, ambapo kwa upande wa Simba na Al Ahly tunafahamu nini ambacho kimekuwa kitokea pale ambapo timu hizi mbili zinakutana. Wameshakuja hapa mara kadhaa, Al Ahly wameshakutana na Simba, lakini Simba pia walishawafuata Al Ahly nyumbani kwao, tukazishuhudia namna ambavyo imecheza. Vile vile mashabiki wamekuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na Al Ahly. Kwanza kabla hata ya draw kupangwa, watu wengi sana walikuwa wanazungumza, nani mnatamani aje? Utasikia shabiki wa Simba na shabiki wa Simba anasema Al Ahly, sisi tunamtaka Al Ahly ndo aje hapa, na Al Ahly huyu hapa ameletwa. Lakini kabla tujaangalia ni nini ambacho viongozi wa Simba direct wamezungumza, especially msemaji wa timu Ahmed Ally, magazeti pia na yenyewe amekuwa na nafasi ya kuandika kwa kile kuhusiana na performance au na kile kuzungumza mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Champion wameandika bosi Simba anasema Al Ahly ndio tulikuwa tunawataka. Hilo gazeti la Champion limeandika hivyo. Bosi wa Simba amesema Al Ahly ndio tulikuwa tunawataka, ataja sababu ya kuwapiga nje ndani. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Champion limeandika kuhusiana na taarifa hii ya Simba na Al Ahly. Lakini gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba ya nasa faili la Waarabu. Simba ya nasa faili la Waarabu. Robertinho ajifungia kulisoma, achekelea Louis kukata kilo. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini kama sisi pia hatujapata nafasi ya kuzungumzia hili, hebu moja kwa moja twende tukamtazame Ahmed Ally jinsi alivyoipokea taarifa hii ya kwamba Simba wanaenda kuchuana na Al Ahly kwenye michuano hii ya Super Cup.
Kwanza tunashukuru kupangiwa Al Ahly na tumefurahi kwa Kupangiwa Al Ahly. Michuano hii ilikuwa hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukamkwepa Al Ahly, unaweza ukamkwepa Wydad ama ukamkwepa Esperance. Ilikuwa ni lazima mmoja kati ya huyo ukutane naye. Na sisi katika harakati zetu kama kampeni yetu ya kutaka kusimika ukubwa wa Simba Sports Club, lazima tucheze na watu kama hao. Kwa hiyo amekuja Al Ahly, tunamkaribisha tena nyumbani Tanzania. Bahati nzuri ni kwamba anaifahamu vema ardhi ya Tanzania, anafahamu uchungu wa kucheza Benjamin Mkapa, ameshapasuka mara mbili pale, Meddie Kagere, Jose Luis Miquissone. Kilichobadilika kwa Simba ni kuondoka tu kwa Meddie Kagere, lakini makali ya Simba yako pale pale. Al Ahly tunamkaribisha, na ndio raha. Ukitaka kuwa mbabe wa jela lazima umpige bwana jela. Kwa hiyo amekuja Al Ahly, tunaahidi ya kwamba tutahangaika naye.
Yes, huyo ni Ahmed Ally amesema hapo kwamba Simba Al Ahly wao ndio walikuwa wanawataka, na amesema kwamba bwana jela ametumia kauli ya kwamba ili uwe mbabe lazima umpige bwana jela.
Bwana Jela.
Yeye ndo amesema hivyo, ukimpiga bwana jela alafu ndo unakuwa mbabe, unakuja kulimiliki gereza. Simba na Al Ahly kwa kauli au majivuno ya mashabiki na viongozi wa Simba, wana huo uwamba huo wa kujivuna mbele ya Al Ahly kweli, Sistinho?
Of course wanasema ni maajabu, lakini mimi ni mtu wa mwisho nafikiri duniani kuamini kwenye maajabu kwenye mpira wa miguu.
Sawa?
Mpira wa miguu hauna miracles, mpira wa miguu una sayansi. Na wakati unasoma vichwa vya habari hapo vya magazeti yetu, ulitaja kuna sehemu Robertinho anasa faili la Waarabu, si ndivyo? Pale kwenye faili ndo tunatakiwa, na amejifungia na alisoma.
Na amejifungia na lisoma.
Pale ndo tunatakiwa tusimamie, kwa sababu mpira wa miguu sio maajabu, mpira wa miguu ni sayansi. Timu ndogo zinazifunga timu kubwa na tushaona mifano mingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sayansi ya mpira wa miguu. Makocha wanakaa chini, ile technical staff wanakaa chini, wanaanza kuwasoma wapinzani, then wanachagua mbinu nzuri au mpango mzuri wa mechi wa kuwa approach wapinzani ambao utaficha madhaifu yao wao ambao ni wadogo, then utawaadhibu wakubwa kwa madhaifu kidogo walionayo. Kuanzia kimbinu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wale hatari tutawadhibiti vipi, wale wa kwetu hatari tutawatumia vipi kuwadhibiti wao, then utakuja kwenye wachezaji wetu wawe timamu kiakili, unawaandaa kwa ajili ya kwenda ku approach timu kubwa. Nafikiri hivyo vitu vyote vikizingatiwaga, ndo mara nyingi watu wanasema timu ndogo kuifunga timu kubwa ni maajabu. Kwa nini nimependa kutumia mfano? Ukichukua mfano Simba na Al Ahly ukaweka kwenye mzani, then ukaanza kuchukua fact moja moja, obvious kila fact utakayogusa lazima utapata Simba ni underdog na Al Ahly ni favorite wa mchezo, na watu hawapendagi sana kusikia hivyo vitu, lakini ndo uhalisia. Kwa nini? Historia inatuambia Al Ahly ndo bingwa wa Afrika mara nyingi zaidi kwenye Champions League, ameshinda mara 11. Al Ahly ndo bingwa mara nyingi zaidi kwenye domestic league yao kule Egypt Premier League wamechukua mara 38. Then ukija kwenye Confederation pia wanataji. Ukija huku kwa Simba wamechukua mara chache kwenye ligi yetu wamechukua mara 21. Then ukienda tena kwenye mashindano ya kimataifa bado historia yao haiwezi kuifananisha na Simba. Ukija tena hapo unakuja tena kwenye qualities za benchi la ufundi, qualities za team. Obvious kila fact utakayogusa kitakwimu, kwa kila kitu lazima utakuja kupata mwisho wa siku Simba ni underdog wa mchezo. Sasa maajabu ndo ambao watu wameyabatiza maajabu ndo yanatokeaga hapo, lakini mimi siamini kwenye miracles kwenye mpira wa miguu. Mimi naamini kwenye sayansi ya mpira wa miguu. Naamini timu ndogo kama itajiandaa vizuri kwa kila criteria ya maandalizi ya mchezo kwa ajili ya kwenda kumapproach mpinzani bora, naamini wanaweza kupata matokeo. Tumeona Brighton anafanya maajabu sasa hivi kwenye ligi ya England. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, na nimemsikia pia Ahmed Ally mwishoni amemalizia na neno ambalo kidogo nimelifurahia. Amesema tutahangaika nao, si ndivyo?
Yeah.
Kuhangaika navyo ndo kama hivyo. Watu waamini kwenye maajabu. Ukiona mashabiki wa Simba sasa hivi wamekaa kwenye vijio wanafurahi kumpata Al Ahly, yaani ni wameanza kuelewa mpira wa miguu sio maajabu tena, kwamba kuna kitu tukikifanya tukiamini professionalism.
Lakini hiki ni kitu ambacho tayari kilishatengenezwa nyuma kwamba Al Ahly atakapokuja hapa ni rahisi Al Ahly kusumbuliwa na Simba atakapokuwa hapa.
Yes. Yes, ndo sio maajabu tena.
Hiki ni kitu ambacho kimeshatengenezwa.
Ni kitu ambacho obvious kinaweza kikatokea.
Lakini Simba ile ambayo ilimsumbua Al Ahly alipokuja hapa Tanzania miaka 3 nyuma, bado ipo Simba hiyo na inayo makali.
Ukianza kitakwimu pamoja na data ambazo zilizopo, ndio maana unaona kwa upande wa afisa habari, kwa upande wa mashabiki na hata pia kwa upande wa mabosi wa Simba wamekuwa wakifurahia kuweza kupangiwa na Al Ahly kutokana na jinsi ambavyo historia nyuma ilivyoweza kufanyaje kuweza zaidi kuweza kutengenezwa. Ukianzia 2019 mpaka leo hii wamekutana mara 4 na kila mmoja ameweza kushinda katika upande wa ardhi yake ya nyumbani. 2009, 2019 ni mechi ambayo nyumbani Simba alishinda goli 1, ugenini akaenda kafungwa goli 5. Lakini mechi ya mwisho pia Simba alishinda goli 1, ugenini pia akaenda kafungwa goli 1. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kimahesabu kwenye msimu wa mwisho au kukutana kwamba games ili balance, huku goli 1 na kule ilikuwa ni goli 1. Na Simba hiyo ilikuwa ni Simba ya Luis Jose Miquissone, ambapo hapo umemtaja Miquissone kwamba amekata weight kutoka kwenye kilo 77 mpaka kwenye kilo 73 kwenda 74. Ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe nadhani tathmini na watu ambao yuko nao kuna kitu ambao wamemshauri kwamba ni muda sasa wewe kuutengeneza mwili wako kuelekea kwenye mapambano zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kitakwimu of course mizani kama imebalance kwa sababu kila mmoja ana umiliki mzuri wa kuweza kushinda kwenye ardhi ya nyumbani. Lakini tuangalie Robertinho kwenye hizi mechi dhidi ya Waarabu namna gani ambavyo amekuwa akistruggle. Ukiangalia mechi ambayo ameshinda ni mechi moja tu ambayo ni mechi dhidi ya Wydad, lakini ukiangalia mechi dhidi ya Raja Casablanca alifungwa nyumbani pamoja na ugenini. Na ukiangalia kwangu mimi naweza nikasema kwamba kwenye ile hatua ile Raja Casablanca alikuwa bora zaidi kuliko Wydad Casablanca. Lakini ukiangalia namna gani ambavyo Simba wanaweza wakashinda game ni saikolojia kama alivyozungumza Sixtinho, ni jambo la science na kuweza kumsoma mpinzani, kwa sababu Al Ahly sasa hivi wako pre-season, kwa hiyo huwezi kujua kwamba mpango kazi wao wa msimu ujao utakuwa uko vipi. Al Ahly itakuwa ni simple kuwasoma Simba kwa kipindi hichi, kwa sababu ligi yetu tayari imeshaanza na Simba tayari washaanza kucheza.
Simba wameshacheza kwenye mechi kadhaa.
Kwa hiyo kwa Al Ahly itakuwa ni simple kuwasoma Simba kuliko Simba kuwasoma nani Al Ahly, kwa sababu mwezi wa 10 inawezekana ligi ya Egypt ikaanza kuchezwa. Kwa hiyo watakuwa na muda mchache sana wa kugundua madhaifu ya Al Ahly kuliko Simba ambao watakuwa na takriban zaidi ya miezi miwili tukiwaona wakiwa uwanjani. Kwa hiyo nadhani na
Na hiyo sasa inakuwa ni disadvantage kwa kikosi cha Simba.
kwa upande wa ya, lakini kitu kingine kwamba tusisahau Simba wamesajili baadhi ya wachezaji ambao wamecheza pia kwenye haya mataifa ya Uarabuni. Ukimtizama mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma amecheza Uarabuni, Jose Luis Miquissone amecheza pia Uarabuni. Kwa ule utamaduni na
Sio Uarabuni tu, ametokea kwenye kikosi hicho ambacho anaenda
kile kile, lakini hakuwa sehemu pia ya kikosi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia hata mechi ambazo ameweza kucheza haziwezi zikafika hata 15. Kwa hiyo lakini tamaduni za pale anazijua. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sehemu pia ya ufunguo kwamba tunapoenda kuna 1 2 3 au siri ya ushindi kwa upande wa Ahly iko hivi na hivi na hivi, kwa sababu tunamkumbuka pia kwenye mechi ya mwisho pale Benjamin Mkapa, yeye ndo alikuwa mchezaji pekee ambaye aliweza kufanyaje kuweza kufunga goli. Miongoni mwa magoli bora ambayo yalofungwa siku hiyo ilikuwa ni goli la Jose Luis Miquissone. Kwa hiyo naamini kwa kama Simba watatuliza pressure kwa upande, especially kwa upande wa mashabiki ambao nadhani wamekuwa kidoubt sana kutokana na falsafa za mwalimu kwamba wanashinda lakini hawaoni ule mpira wa kufurahisha zaidi.
Okay. Okay, kwa ratiba inayofuatia ya Simba kwa sasa hivi ni Simba na Dynamos ambayo inatarajiwa kuchezwa Septemba 16. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa inatumika kama njia moja au namna nyingine ya kuendelea kujiandaa na michuano hii ya Super Cup. Basi tuangalie pia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti. Kwa taarifa zingine, Mwanaspoti ameandika Gamondi noma, ataka mmoja Yanga, asema kazi bado kabisa, awamaliza wa Sudani mapema. Okay. Hii ni mechi kuhusiana na mechi inayofuatia ya Yanga Al Merrikh.
Mtaka nani wakati dirisha lishafungwa tayari?
Kwani kumtaka mtu ndio inazuia kama dirisha lishafungwa? So unamwandaa. Unamwandaa, ikitokea sio chance dirisha likafunguliwa, dirisha dogo uko naye.
Nadhani kama maboresho kwa upande wa kikosi cha Yanga, kwa sababu tayari tumeshaona ikiweza kuweza kucheza kwamba wana timu bora ambao kuanzia kwenye upande wa juu mpaka kwenye upande wa huku chini, kwa sababu miongoni mwa timu ambao mi pengine nikishauriwa pia waongeze sehemu ya mahitaji kama dirisha inaweza likafunguliwa leo au kesho, nitawashauri Simba pamoja na Azam. Kitu ambacho nachokiona kinaweza kikawaangusha Simba kwa upande wa Azam ni katika upande wa safu ya ulinzi.
Kwa maeneo gani?
Sio kwa Simba tu, mpaka kwa upande Kwa upande wa Azam. Kuanzia juu kwenye eneo la katikati wamesajili vizuri, lakini kwenye eneo la safu ya ulinzi bado unaona kuna mistake nyingi sana, kwa sababu kuna taarifa pia ya Simba kuweza kuwatumia barua Kongo kule kuhusiana na Henock Inonga, kwa sababu kuna possibility huenda akaitwa. Kwa hiyo Simba wamewatumia barua kwamba bado mchezaji hajaweza kufanyaje kuweza kurecover vizuri. Inawezekana akaenda kule wakamtonesha sehemu ambayo alikuwa akapata injured akakaa kwa muda mrefu zaidi. Sasa unaona kwamba Simba wanapomkosa Henock Inonga, eneo la defense linakuwa halina utulivu wa kutosha. Mimi siwezi kuhadaika na hizi mechi mbili ambazo kacheza Kennedy Juma pamoja na Che Malone kwa sababu hawajakutana na mikiki mikiki mingi ambayo inaweza ikawafanya wao kuonekana wako imara kwenye safu yao ya ulinzi. Lakini pia hata Azam nao bado wana struggle vile vile kuweza kutengeneza ukuta mzuri. 16 nadhani wiki iliyopita tulikuwa tuna discuss ukasema kwamba kama Azam wangekuwa wanakutana na forward line ambayo ina makali kwa asilimia kubwa na aina ya mfumo pia ambao anaotumia Yusuf Dabo, kulikuwa kuna possibility ya kuiona lango la Azam likiruhusu magoli mengi sana.
Na nafikiri ni kwenye hilo la Juma, nafikiri nikiongezea hapo kidogo tu kwa ufupi ni kwamba Simba haina namba 6, hata Azam FC pia haina namba 6.
Yeah.
Tumeona Yanga kufunga goli nyingi sasa hivi imekuwa sio story tena, lakini story ambayo watu bado hawajaingamua ni Yanga haifungwi magoli. Na goli ambalo Yanga walifungwa kwenye mechi hizi zote tangia msimu umeanza ni goli la set piece, tena penalty, si ndio? Kwa nini Yanga haifungwi magoli? Ni kwa sababu ile rest defense yao, wana center backs ambao kwanza wameshacheza muda mrefu, then wana mtu ambaye anawalinda hao center backs timu inapokuwa ipo mbele. Unajua timu Yanga inapokuwa inacheza mpaka fullbacks wake wanakuwa wako mbele, hasa timu ambayo ikishaanza kuvuka mstari wa katikati kwenda mbele, fullbacks wanakuwa wako mbele, viungo washambuliaji wapo mbele, nyuma ya mstari wa katikati wanabaki mabeki wawili, mbele yao wanakuwepo Khalid Aucho namba 6. Ile 6 Simba haina ile rest defense, wanaita rest defense, yani timu inaposhambulia tukipigwa counter attack, nani anaweza kushirikiana na center backs kuweza kuizuia isipite katikati. Nafikiri Simba ndio ugonjwa ambao wanao. Walicheza dhidi ya Mtibwa wakafungwa magoli mawili ya aina hiyo ya kumkosa 6, lakini pia walipata chance moja ni ile ya Juma Luizi ambayo iligonga mwamba ya counter attacks.
Goli mbili.
Lakini kwa Azam FC wao tunajua msimu ulivyoanza tu walimwacha Isandala. Labda sijui mwalimu alifikiria nini, lakini kwa mimi naona bado Azam FC ilikuwa inamhitaji Isandala, kama sio kuanza kwenye kikosi cha kwanza basi kuwapa competition na Kamiko pamoja
Yeah.
Yani Kibanda.
na wenzake.
Sawa, Mwanaspoti wameandika pia Minziro aanza na mabeki, lakini wagosi wa Mtesa Zahera na Stars wana jambo lao huko. Kikosi cha Stars kimeweka kambi kwa muda Tunisia. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa katika ukurasa wake wa 3. Gazeti la Champion limeandika Gamondi yavujisha siri Yanga. Sababu tatu Yanga kuwamaliza Waarabu CAF zaanikwa, wenyewe wavujisha siri nzito. Nimesoma tena taarifa ya Yanga, nimekumbuka kuhusiana na taarifa ya Gift ambayo imekanushwa ya Gift kuitwa kwenye timu ya taifa. Yanga walitoa kwamba katika moja ya wachezaji wao ambao wameitwa kwenye kikosi kwenda kutumikia timu za taifa, wakasema pia Gift naye ameitwa, amejumuishwa kwenye kikosi, lakini
Miscommunication.
taarifa sasa aliyowapa taarifa kwamba ameitwa ni nani?
Kupitia kwa
Okay, miscommunication sawa.
Mara nyingi huwa taarifa kama zile si zinatoka national team afu inaenda kwa timu.
yeah.
Sasa sijajua wao walipewa na nani mara ya kwanza na mara ya pili pia ikakanushwa na nani.
Na alafu mara ya pili alikanusha ni nani?
Nadhani kumekuwa kuna changamoto, si ndio? Kwa sababu kupitia kwa msemaji wa shirikisho la mpira Uganda FUFA, Joel Moses ameweza kuweza kukanusha kwamba na kusema kwamba kwenye ripoti yao mchezaji pekee ambaye alikuwa anamhitaji alikuwa ni Khalid Aucho, lakini sio kwa upande wa Gift Fred. Na hata ukiangalia kikosi cha Uganda ambacho wameweza kuweza kukitangaza rasmi, Gift Fred sio sehemu pia kikosi cha Uganda. Kwa hiyo inawezekana pengine kwenye taarifa ya awali walimjumuisha, lakini taarifa iliyofuata ya pili hakuwa pia sehemu ya hicho kikosi. Kwa hiyo nadhani Yanga wenyewe wanaweza wakaja wakatoka wakaja wakatupa majibu ambayo kwa nini kwamba walimtangaza moja kwa moja kwamba kikosi cha Yanga kimetoa wachezaji wawili wa Uganda kwa ajili ya kwenda kulitumikia taifa lao, lakini taarifa ya kutoka FUFA ni kwamba wao hawakumhitaji nani, Gift Fred.
Ya nini ambacho kimetokea? Hawakumuhitaji Gift. Maana sasa hivi mashabiki wengi wanauliza sasa, okay, tuseme Gift alikuwa ameitwa ndio. Au wamemuona amecheza wapi mpaka wakapata huo ujasiri wa kumhitaji Gift kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Of course unajua national team wanavyoita, sitaki kulinganisha na hiyo ya Gift, lakini kama ni kocha Mara nyingi makocha wengi wanapenda kuita wale wachezaji wanaowaamini wao hata kama hapati namba national team. Mfano tu mzuri, Harry Maguire ameonekana mechi ngapi Man U? Hajaonekana, lakini national team hawezi kukosa.
Hakosi.
Lakini mifano ipo mingi sana. Kwa hiyo mimi sishangae. Kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba ligi yetu inatoa wachezaji wengi sasa hivi kwenye national teams nyingi.
Yeah.
Nimeona timu ya taifa ya Kenya wamemuita Duke Abuya wa Singida Big Stars, yule midfielder. Nimeona wengi wengi sana wameitwa.
Singida wametoka kama wachezaji watatu.
Yes. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ligi yetu inazidi kukua.
Yeah. Tupo sehemu nzuri.
Yes.
Yes, basi hivi sisi ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye taarifa za hapa nyumbani kwenye gia yetu ya kwanza. Moja kwa moja twende tukaangalie tulionayo kwenye gia nambari 2.
Royal Win, shinda! Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, tunaipull gia nambari 2 tukiangalia ulo. Nisichokipenda mimi bwana, ila hakuna namna, ndo kazi, nitafanyaje sasa?
Kwa nini usikipende? Sipende timu, penda kwanza mpira.
Nisipende timu, nipende kwanza mpira. Basi sawa, itabidi nifanye hivyo kwa ajili ya kazi tu hapa, kwa ajili ya Sports Gear.
Ewa. Manchester United. Wewe si host?
Ngoja tu nikupe hiyo nafasi wewe.
Hapana. Labda Juma atatusaidia.
Juma tusaidie, nini kimetokea?
Mimi naua tu.
Sawa, huwa.
Sisi tutachambua
Unajua
Ni nani na nani kwanza waliocheza? Tuanzie hapo.
ni Manchester United na Arsenal.
Ni Manchester United na
Yeah.
big match ya weekend.
Arsenal. Watu matokeo yakawaje?
Matokeo yalikuwa ni 3-1. Mpaka unajua jana wakati naangalia mpira ilinikumbusha kitu kimoja sana. Nilikumbuka fainali ya Liverpool dhidi ya AC Milan 2006. Baada ya mashabiki wengi kuamini kwamba game tayari imeenda zaidi kwenda kumalizika, lakini Liverpool alikuja na comeback ambayo kila mmoja ilikuja ikafanyaje, ikamshangaza.
Ikamshangaza.
Mashabiki wengi wa Liverpool waliondoka uwanjani before ya dakika 90, na wengi walikuja kuamini kwamba Liverpool wamechukua ubingwa baada ya kesho kuamka wakaanza kuangalia magazetini kwamba Liverpool kachukua ubingwa.
Wanashangaa kitu tofauti.
Na hata ukitizama kwenye mechi ya jana dakika ya 90 mashabiki wengi wa Arsenal walianza kufanyaje? Walianza kuondoka uwanjani. Kama ingetoka sare mechi ya jana, nadhani mashabiki wengi ambao wangekuwa wenye furaha ni mashabiki wa Manchester United kutokana na aina ya timu yao kuanzia mwanzo wa msimu, mechi ya kwanza mpaka ya pili, jinsi ambavyo ukiwatizama Manchester United kuna kitu ambacho tulikuwa tunakiona kwamba bado hakijakaa sawa katika upande wa timu yao. Imekuwa ikiconcede magoli mengi sana, safu yao ushambuliaji imekuwa haifungi magoli mengi sana. Walini surprise kwenye mechi ya mwisho ambao walikuja wakafanya comeback ya goli 3-2, lakini haikuwa inanipa uimara kwamba kuiona United inaweza ikacompete dhidi ya Arsenal. Arsenal walikubali kuingia kwenye mfumo wa Ten Hag kwa dakika 90 za mchezo, lakini baadaye Mikel Arteta baada ya kuweza kufanya mabadiliko wakaenda kwenye mfumo wao sasa kuwalazimisha United kuweza kufanya makosa na wakaja wakafanikiwa kuweza kupata goli tatu ambazo goli mbili ambazo zilikuwa ni sehemu ya dakika za nyongeza. Na kitu pekee ambacho United wanapaswa pia kuweza kukitizama ni kuelekea pia kwenye dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kwenda kuiboresha timu yao. Of course walikuwa wanatengeneza nafasi, mpango kazi ulikuwa kwanza ni tujilinde, afu tuwashambulie Arsenal kwa kushtukiza, kitu ambacho nilikiona walikuwa wamefanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini defense yao bado ilikuwa inawaangusha kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia goli la tatu ni makosa pia ya defense, wameenda kushambulia, wamepigwa shambulizi la kushtukiza, hakuna marking nzuri ambayo iliweza kufanyika. Kwa hiyo bado matatizo yamekuwa ni yale yale kwa upande wa kikosi cha Manchester United.
Hivi ni nini ambacho kilitokea kwenye zile dakika 90 ambacho ikafanya mapinduzi ya ghafla yakafanyika?
Utofauti wa mentality au klasi za hizi timu. Unajua Arsenal ni timu ambayo tayari yani imeshatengenezwa kiakili kwamba haijaisha mpaka iishe, si ndivyo?
Kiubingwa.
Manchester United baada ya kukataliwa lile goli la Garnacho, wao waliamini mechi imeisha, hii sare inatutosha, lakini Arsenal bado walikuwa wanahitaji kwa sababu ile crowd ilikuwa inawalazimisha wao kupata matokeo.
Yeah.
Nafikiri kwenye game overall, kwa upande wangu mimi nafikiri kitu cha kwanza kwanza Man U imekuwa bora tofauti na watu wengine wote wanavyodhani. Lakini pia Arsenal bado ni timu ambayo inaweza kushindania tena ubingwa msimu huu. Kwa nini nimesema maneno haya? Man U imekuwa bora kwa sababu gani? Tukijaribu kushindanisha Man U na timu zingine bado tutaona Man U ni bado sio timu nzuri, lakini tukishindanisha jana ya Man U na leo ya Man U, Na kesho tunavyoona au tunavyoitazamia, mimi naona kila siku inazidi kuwa bora. Ubora nimeuona wapi? Msimu jana au tangia kufika kwa Ten Hag mpaka msimu jana walikuwa na shida kubwa sana ya kupoteza mipira kuanzia nyuma, si ndivyo? Lakini jana tulikuwa tunaona wanacheza na timu kubwa, timu ambayo ina pressure nzuri kuanzia mbele, Arsenal, lakini bado walikuwa wanaweza kutoka nyuma. Nimependa sana jinsi ambavyo Ten Hag ametengeneza partnership nzuri kati ya Onana na Lisandro Martinez. Yaani wapo tu comfortable, wanamsubiri mtu, wana attract pressure mpaka kwenye goli lao, then wanaweza kuivuka ile pressure, wana pass through ile pressure, ile pressing ya Arsenal. Nafikiri ni kitu ambacho kimekuwa bora sana, na kingine ambacho kinachangia kwenye hilo pia ni kubadilishana nafasi kwa Casemiro pamoja na Eriksen. Timu inapokuwa inajenga mashambulizi kuanzia chini, Eriksen ndo anashuka chini, Casemiro anasogea juu, inakuwa na faida mbili. Faida ya kwanza, Eriksen ni mzuri, sio mtu ambaye akipresiwa tu anakuwa anapapara anapoteza mpira, ni press resistant. Lakini Casemiro akiwa chini akipresiwa kidogo, uwezo wake wa kiufundi haumruhusu kukaa na mpira, kwa hiyo ni rahisi kunyang'anywa mpira. Faida ya pili ni kwamba Casemiro anapokuwa yupo mbele, kama endapo Man U ita progress kwenda mbele, mpira ukapotea maeneo ya katikati ya uwanja, yeye ni pressa mzuri, anaweza kupokonya wakaanzisha shambulizi. Ukiangalia goli la Rashford, Man U ilikuwa imejenga shambulizi ikapokonywa pale katikati na Arsenal kabla hawaja progress kwenda mbele. Kina Casemiro wakapress, mpira ukapokonywa, ukamfikia Eriksen, Eriksen akapiga ile through pass, penetration pass ambayo imevunja mistari mingi kwenda mbele, ikamfikia Rash, Rash akaifunga. Nafikiri ni mfano mzuri wa goli. Lakini Arsenal bado ni timu ambayo inashindania ubingwa. Nimependa sana vitu vingi kwenye timu yao, jinsi wanavyomtumia Zinchenko, lakini huko nyuma jinsi wanavyomtumia Partey kuanzia mwanzo wa msimu as inverted fullbacks. Lakini recently jana nimependa sana jinsi walivyomtumia Nketiah. Arsenal hawamtumii mshambuliaji wa kukaa kwenye box, wanamtumia Nketiah kushuka chini. Ukiangalia goli la kusawazisha, yani baada ya Rashford kufunga afu akasawazishiwa. Ile goli ukiangalia kuna faida kubwa sana Nketiah. Watu wataongea mengi kuhusu Martinelli na Odegaard, lakini kwangu mimi nitadili na Nketiah.
Eddie.
Wakati shambulizi lipo huku nyuma, Nketiah alikuwa ameshuka chini, kamvuta na Lindelof, si ndivyo? Shambulizi lilivyokuwa linazidi kuendelea ku approach goli la Man U, Lindelof na Nketiah wakawa wanaachana. Lindelof anarudi kwenye nafasi yake, Nketiah anabaki in between the lines nyuma ya Casemiro pamoja na Eriksen. Kwa sababu gani anabaki pale? Awaumize akili viungo au mabeki, nani aje kwangu? Atakayekuja kwangu space ndio itakayotumiwa na mchezaji wa Arsenal. Shambulizi limeenda pembeni. Eriksen, not Eriksen, Lindelof kaenda kukava nafasi ya mtu ambaye amevutika pembeni kwa Martinelli na mwenzake kule pembeni. Lindelof kaenda, kuna space, ile space sasa ndo anaishambulia bwana mdogo Nketiah as false nine, anashambulia ile space huku watu wanatoka kwenye concentration ya kumkaba Odegaard, anabaki anakuwa free, then bang. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Man U kwanza tukishindanisha jana yake na leo yake na kesho yake, Man U inazidi kuwa bora.
Okay.
Lakini Arsenal bado ni timu ambayo ina character ya ubingwa. Angalia mchezaji kama Declan Rice.
Yeah. Mwanaspoti ameandika Glazers sasa wameamua. Glazers sasa wameamua United not for sale. Glazers hao wameamua.
Wanaweka mzigo
Jana nilikuwa namsikiliza legendary Phil Neville, Gary Neville, sorry.
Wanasema haiuzwi.
Phil Neville ni mkubwa wake. Gary Neville alikuwa anasema wanaifanya Man U kuwa kama toy. Ukiangalia hii saga yao, hii sidingo yao, hii movie yao ni kama ni wameifanya kweli kama toy. Tunaiuza, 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 hatuuzi. Yaani wenyewe wanacheza na pressure za mashabiki.
Hatuuzi. Yeah.
Mashabiki wakisema Glazers out, Glazers out kwa nguvu sana, wao ndo wanaanza sasa kufanya kama vile vikao vya uongo na kweli. Mashabiki wakitulia kidogo au timu ikiperform kidogo, wao wana relax na wanawakomoa kwa kuwaambia kabisa kwamba hii timu
Na wenyewe wana relax.
hatuuzi.
bado kuuzwa.
Ah.
Wapo ki financial zaidi, wapo kibiashara.
Yeah.
Wao waangalie timu inapata matokeo gani, wao wanaangalia si tunaingiza nini.
Mifuko yao.
Yes.
Na anaikamua kweli
Kisa Waarabu Madrid, Haaland apewa ofa ya maana Man City. Ni taarifa nyingine ambayo imeandikwa kwa Mwanaspoti. Lakini Champion wamesema Bellingham avunja rekodi ya Ronaldo Madrid.
Kipindi yupo Dortmund alikuwa haamini kama Madrid wage inafanya zile comeback. Juzi kwenye mechi yao wakati wanacheza dhidi ya Getafe, yeye alishiriki kwenye ile remontada, kwenye ile comeback. Yeye ndo alifunga goli la pili dakika ya 90, dakika za mwishoni.
dakika 90.
Baada ya mechi akasema kweli sasa hivi naziishi zile ndoto ambazo watu walikuwa hawaziamini.
Naelewa zile comeback.
Kwa hiyo kwa mimi nafikiri kwanza ni mchezaji mzuri sana, ameibadilisha Man U. Nafikiri siku nyingine tutakuja kusikia Madrid bwana, hii timu imenikaa.
Maniu tena shehe.
Sawa, Shema kapewa mkono wa kwaheri nice. Lakini Klopp matumaini kidogo kwa Salah na Haaland kuvuna bilioni 2 kwa wiki Man City. Ndio taarifa pia ambayo imeandikwa kwenye gazeti pia la Mwanaspoti. Na hivi sisi ndo tunavyomaliza.
Sony pia amevunja rekodi ya Cristiano Ronaldo.
Nikajua ndo tunamaliza.
Si ndio tunahitimisha?
Ndo tunahitimisha.
Maana mmetaja tu hapo rekodi moja, lakini Son naye pia amefanikiwa kuweza kuivunja rekodi ya Cristiano Ronaldo ya kuweza kufunga magoli 104 ya EPL. Cristiano Ronaldo alifunga magoli 103.
Okay. Kwa hiyo rekodi za Ronaldo zinaendelea kuvunjwa.
Yeah.
Na zimevunjwa pia kule na Bellingham.
Zinaendelea kuvunjwa.
Na Bellingham
Hakuna mchezaji ambaye amefunga kwenye consecutive mechi 5 za mwanzo wakati anafanya debut. Bellingham ameingia Madrid, mechi yake ya kwanza kafunga, mechi yake ya pili kafunga, mechi yake ya tatu kafunga, mechi yake ya nne kafunga. Umeona? Kwa hiyo aliyewahi kufanya hivyo ni Cristiano Ronaldo peke yake Madrid.
peke yake. Yeah. Sawa, basi mimi napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius, lakini Juma Shabani 95, Juma Shabani underscore 95, Sistinho.
Yeah. Underscore 95.
Latino Brazilian 16.
Latino. Sasa ukisema hivyo watu wataenda kuandika Latino Brazilian Sistinho.
Yaani ile usiandike Latino Brazilian. Ni ile Sistinho ya Kibrazil ambayo ina
Carlo Batinho,
Ina NHO.
HO, yes.
Coutinho.
Ronaldinho.
Sawa. Basi na mimi Justinho. Sisi tutakutana kesho kwenye Sports Gear tena. PM utatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTVTZ. Endelea kujisajili na Playmaster, endelea kubashiri na PMBet ili uweze kupata zawadi nyingi na bonus za kutosha ambazo zinatolewa, zawadi zinazogaiwa huku kuna pikipiki, kuna simu, kuna IST, kuna Nissan Dualis. Kwa ni wewe tu kuamua kutengeneza mkeka wako na kuendelea kucheza michezo ya kasino na Playmaster. Sisi tutakutana tena hapa kesho panapo majaliwa.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.